Warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah mudabbir al-layali wal ayyam wa musarrif ash-shuhuri wal a'wam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku al-quddus as-salam, المتفرد بالعظمة والبقاء والدوام. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق والأنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القيام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله تعالى ربكم أيها المؤمنون، وعظموا ما عظمه، فإن من عظم ما عظم الله فإنه من تقواه. قال تعالى: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له، ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وقال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Sadaqallahu alazim. Ndugu wasikilizaji, ndugu waumini, Mwenyezi Mungu atutakabalie kwa haya tuyafanyayo na ayajalie ni moja katika yatakayokuwepo katika mezani ya mema tunayoyafanya, kwa sababu shani si kufanya, haitoshi mwanadamu kuwa umefanya, lakini mwenye akili ni yule akifanya alafu anamuomba yule alomfanyia amtakabalie kile alichokifanya. Na sisi tuna mfano muhimu sana katika Qur'ani, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail watengeneze Al-Kaaba. Ilikuwa utengezaji wa Al-Kaaba ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutazame walipokamilisha kujenga huu ujenzi, walisema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kwa nini? Kwamba tusitosheke, inatuonesha, inatupa mafunzo tusitosheke kwa kuwa tumefanya, kwa kuwa tumefuata, kwa kuwa tumeswali, kwa kuwa tumejenga, kwa kuwa tumesaidia, kwa kuwa tumeedhea, kwa kuwa tumefundisha, kwa kuwa kila chochote unachokifanya kwa ajili yake yeye, usitosheke kwa kuwa tayari ushakifanya, la, bal kuwa na hamu zaidi ya kufanya, kwa kuwa kile ulokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitakabali. Na ndio imekuja katika baadhi ya athari kwa hakuna jambo linamuudhi Ibilisi kama mtu kufanya mazuri alafu akamwomba Mungu amtakabalie. Akaulizwa kwa nini, akasema kwa sababu mtu anayeomba Mungu nitakabalie hawezi jiona, hawezi jigamba, hawezi jibagua. Kwa sababu gani? Muoga, hajajua ametakabaliwa alichokifanya au hajakifanya. Na ndio kaona tukasema kwanza Mwenyezi Mungu atutakabalie haya tuyafanyayo, kwa sababu Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema kuweni siku zote kutarajia kutakabaliwa mnachokifanya, muna hamu zaidi kuliko kufanya mtakachokitarajia kitakabaliwe. Yaani wewe hamu yako iwe kubwa zaidi wakati ukifanya kitakabaliwe kuliko kuwa na hamu ya zaidi kuwa wewe wataka kufanya. Akasema fa innahu la yaqillu ma'al qabuli, wakati Mola anapokutakabalia hata ikiwa ni namba moja kwa Mungu si moja tena. Ile moja unaiona wewe inaitwa moja, lakini inapotakabaliwa na Mwenyezi Mungu haiwi tena moja. Mwenyezi Mungu atutakabalie, na Mwenyezi Mungu hamtakabalii yoyote. Kashasema katika Qur'ani, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Mola anatakabali kwa wanayefanya kwa ajili yake yeye tu basi, hawana lengo lingine. Hata anapoambiwa wewe bwana umefanya hivi, unafanya hivi, haimuathiri. Ukitaka kujijua wewe unafanya kwa Mungu, kwa ajili ya Mungu au si kwa ajili ya Mungu, tazama wakati unapoambiwa, unaposifiwa unakuwa na hali gani? Zile sifa hazikuathiri kwa sababu hukuwafanyia wale wanaokusifu. Kadhalika wanapokusema, msikiti gani ule kaujenga, darasa gani lile kalitoa, mawaidha gani yale, hela gani ile katoa, sijui nini gani kasaidia, msaada gani ule kasaidia. Sababu mimi sijasaidia kwa ajili ya wao, nimesaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe kwako wewe ni sawa sawa, anayekusifu na anayekutukana hawakuathiri. Huwezi kumpenda huyu kakusifu, wala huwezi kumchukia huyu kakutukana. Kwa sababu gani? Kwa jambo ulilofanya hukuwafanyia wao wawili, umemfanyia Allah jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu. Ndugu zangu, tumeingia katika miezi mitakatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia umma hunu ni bora kushinda umma mwingine. Umma ni wengi sana, wametutangulia umma tofauti tofauti, wa mitume tofauti tofauti, lakini mwenyewe tu Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mungu tu anakichagua kitu, si kwa uhodari, si kwa uzuri, si kwa ubora, basi Kataka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndiye mtume bora, na kataka na sisi umma wake tuwe ndio umma bora. Basi kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katofautisha hata masiku, na ni masikitiko sana ikiwa Muislamu ataishi akaona vitu vyote viko sawa, tutasema huyu hajaelewa siri ya Uislamu. Siri ya Uislamu ni kuelewa utofauti uliopo katika vitu. Siri ya Uislamu ni kuweka kila kitu sehemu yake, kilotukuzwa ukitukuze, kilodharauliwa ukidharau, kisokuwa na faida ukifanye hakina faida, chenye faida ukifanye kina faida. Bal imekuja katika baadhi ya athari, kwa kuwa kuna watu siku ya Kiyama watakuja nyanyuliwa mbele ya wenzao, fatatasaqata luhuma ajsamihim, zitaanguka zile nyama za kwenye nyuso zao, kwenye mili yao, khajalan, kwa kuona haya. Sababu ni nini? Waambiwe hawa kanu yuadhimuna ma haqqara Allah, ilikuwa wao kile kitu ambacho hakina thamani wamekipa kipaumbele, wanakitukuza sana, wanakithamini kiasi kikubwa sana, wanakijali sana. Leo tuangalie ni wangapi wanapigana kwa ajili ya dunia, ni wangapi wanagombana kwa ajili ya dunia, ni wangapi wako tayari kushtakiana kwa ajili ya dunia, wako tayari wasizungumze kwa ajili ya dunia, lakini kwa ajili ya kuwa mtu amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna aliyokuwa tayari. Kwa ajili ya mtu hathamini ibada hakuna aliyokuwa tayari. Nakumbuka kisa waqiia, kisa cha uhakika. Mama alikuwa na mtoto wake mmoja anampenda sana. Mtoto akamwambia mamangu, akamwambia mamake, mama, kesho mimi nina mtihani muhimu. Huo mtihani ndio maisha yangu yote. Nikifaulu kwenye huo mtihani ndo nimefaulu katika maisha. Nikifeli katika huo mtihani ndo nishafeli katika maisha. Na yule mama akawa kila siku amwambia, mwanangu, hakuna kitu muhimu katika maisha kama swala, na hakuna swala muhimu katika maisha kama swala ya alfajiri. Ikiwa sunna yake tu ya alfajiri, ile sunna ya alfajiri kabla hujaiswali ile alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'ata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, zile raka mbili tu kabla alfajiri ni bora kuliko lau ukapewa viwanda vyote vya ulimwenguni. Yani tukadirie mtu anamiliki viwanda vyote, kila kampuni unaijua wewe ambao kwamba ni kampuni yenye kuleta pesa sana, lau mtu anazimiliki yeye peke yake kampuni zote, na hakuna na haitowezekana kwa mtu mmoja ulimwenguni anamiliki kampuni ya petroli, yeye ndo anaimiliki, kampuni ya diesel yeye ndo anamiliki, kampuni ya diamond sio majina haya ya ile madini yenyewe ya almasi anamiliki yeye, ya dhahabu anamiliki yeye, ya fedha. Yani zile kampuni sio kampuni za mapesa, sio anamiliki kampuni ya kuleta machungwa, la, kampuni za kuleta hela za kisawasawa zote anazimiliki yeye. Huyu anashindwa na yule aliweza kuswali raka mbili tu kabla alfajiri. Hizi ni kabla alfajiri. Je, zile raka mbili za alfajiri? Na ikiwa Mungu ataweza kukupa raka hizi mbili ambazo ni bora kushinda dunia, kweli atashindwa kukupa dunia? Akamwambia, mwanangu, mtoto wangu, ujue dunia yote lao ukaipata, ikawa utakosa hizi raka mbili hujapata kitu, na dunia yote lao ukaikosa, ukipata hizi raka mbili umeshapata kila kitu. Akamwambia, sawa mama, lakini usikose kuniamsha. Kama kawaida mama akamwamsha, hakuamka. Mama akaenda zake akaswali, akamwacha akalala. Mtoto akiinuka saa 3:30, na mtihani saa 3 ulikuwa unaanza, akakosa mtihani. Mamake aliporudi akawa mkali, mama umenifelisha, mama si haki ulivyonifanya. Mamake akamwambia neno moja tu, mtoto wangu, nilikujaribu katika mtihani wa akhera nikaona umefeli, nikaona sina haja ufaulu katika mtihani wa dunia. Mimi hamu yangu ilikuwa wewe ufaulu katika mtihani wa akhera, lakini wewe hukuonea hamu na mimi sikuwa na hamu na wewe ufaulu katika mtihani wa dunia. Angalia namna gani mamama walikilea watoto waone katika maisha yao wanaoishi hakuna kitu kinastahiki kuthaminiwa kama ibada, hakuna kitu kinastahiki kuthaminiwa kama Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kinastahiki kuthaminiwa kama maamrisho yake, hakuna kitu kinastahiki kuogopewa kama makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo kuna watu wako tayari na wanaogopa Kuendea kinyume serikali, hawaogopi kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wako tayari wairidhishe serikali kwa kila namna, hawako tayari kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa thamani yoyote. Sasa Muislamu kuishi katika huu ulimwengu ikawa haelewi matukio, haelewi siku, haelewi saa, kwa kuwa zina tofauti, miezi ina tofauti, tutamwambia wewe bado hujaijua dini yako. Na tuko wengi Waislamu kama namna hii. Tumeingia katika miezi mitakatifu, mengine itakuwa ni mada mpya kwa baadhi yetu, kumbe kuna na miezi mitakatifu, sisi tunajua Ramadhani tu, bali katika miezi mitakatifu Ramadhani haumo. Ramadhani ni mwezi mtukufu, lakini si katika miezi mitakatifu. Ni mwezi mtukufu, lakini sio katika miezi mitakatifu. Miezi mitakatifu kama alivyosema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Mungu atuambia katika Qur'ani hisabu ya miezi kwa Mungu ni 12. Kama kuna mtu ataleta miezi zaidi ya 12, huyo ijua ni idadi yake. Lakini Mungu kuanzia siku aliumba mbingu na ardhi, aliumba miezi kwa idadi ya miezi kwake yeye ni 12. Kisha Mwenyezi Mungu akaelezea minha, katika hiyo 12, arba'atun hurum, kuna minne ni mitakatifu. Katika hiyo miezi 12, minne ni mitakatifu. Mwenyezi Mungu hakuielezea hii minne ni ipi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja akaelezea kwa hadithi iliyokuwa ndefu, si mahala pake pa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaelezea kwamba ulimwengu umezunguka kama siku alioumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ameumba ni miezi ni 12. Katika hii miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Akasema thalathatun sardun wa wahidun fard, mitatu imefuatana, miezi mitatu imefuatana na mwezi mmoja umekaa kivyake. Miezi mitatu imefuatana na mwezi mmoja umejitenga kivyake. Akasema ama mitatu ilifuatana, fa Dhulqa'da ni huu mfungo pili, wa Dhulhijja na mfungo tatu, wa Muharram, na riwaya nyingine wa shahrullahi alharam na mfungo nne. Hii ni miezi mitatu imefuatana. Wa amma wahidun, ama huo mwezi mmoja, farajab mudhar, ni mwezi wa Rajabu, baina Jumada wa Shaaban. Akaelezea baina ya mfungo 9 na Shabani. Mkimaliza mfungo 9 ndio unaingia mwezi huo. Sasa Mwenyezi Mungu alipoelezea hii miezi minne, kuna jambo kaliomba kwetu sisi, kalitaka, kalilazimisha kwetu sisi. Alipotwambia minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Kwani tujiulize swala, kwenye miezi mingine tunaruhusiwa kuzidhulumu nafsi zetu? Manake saa ingine mtu kazini anawaambia wafanyikazi, bwana mwezi fulani unakuja ndio biashara zinaanza, msichelewe. Je, ina maana miezi mingine tumeruhusiwa na kuchelewa? Ambia bosi, ulituambia mwezi fulani tusichelewe, lakini miezi mingine la. Manake miezi mingine msichelewe, lakini mwezi huo msichelewe zaidi. Manake miezi mingine kuchelewa ni kosa, lakini katika mwezi huu ninaowaambia mimi msichelewe ni kosa kubwa zaidi. Saa ingine unamwambia mtoto wako, hey, mtoto wangu mimi sipendi saa mbili, saa mbili unusu uchelewe usiku. Saa mbili unusu ikifika uweko nyumbani. Lakini ukamwambia bosi, siku hizi kumekuwa na kesi, kumekuwa na misako na doria hapa na sijui mnahitaji huku msako, ndio hiyo polisi wanazunguka wanatafuta vijana, kwa hiyo usitaki uchelewe chelewe, ikifika saa 2:15 uweko hapa. Haimaanishi kwamba zile siku nyingine alikuwa ameruhusiwa, la, lakini hii ni kuongezea mikazo. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kutuelezea katika hadithi al-Qudsi masala ya dhulma, akatwambia ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu. Manake mimi wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hadhulumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu kabisa. Hata kuna kisa kinatajwa.
Zama za Nabii Allah Daud, kuna mwanamke kazi yake alikuwa akishona, sisi huita kufuma. Kuna kushona ni kushona kama nguo ya kawaida, kufuma ni kama zile sweta, kile kutumia ile sindano kubwa lile. Alikuwa kazi yake anatengeneza sweta zile yule mwanamke. Sasa kwa bahati mbaya akawa anatengeneza sweta nyekundu ile. Kengewa alipopita akaona mpande la nyama lile, hataki kujua ni nguo ni nini, akabahatisha akainyakua ile sweta. Na yule mama kazi yake anashona zile nguo akiuza, ana mayatima anawasaidia kwa ile pesa anayopata. Akainua macho mbinguni, e Mungu, we kuniletea chako huniletei, na hichi changu pia nifanyacho mimi wanipokonya. Saa imezidi hii sasa, na hawa mayatima hata unisikitiki. Akaja kwa Nabii Allah Daud alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, akamwambia Nabii Allah Daud, Mungu wako ni mwadilifu au ni dhalimu? Suala hilo angekuwa pengine ni mtu ambaye hana dini kisawasawa, angempiga kofi, maneno pumbavu gani unazungumza, ushenzi gani wewe, huna adabu. Mtu kaja kauliza swala lolote, bwana, mtu amekuja, Sheikh, Mwenyezi Mungu ni mume ni mke? Mama makini, amekuuliza hajahukumu yeye. Sasa wewe ndio muelezee, alafu umsikie atatoa hukumu gani. Lakini swala amekuja akakuuliza lolote, ima mjibu najua au sijui, lakini swala gani ya kipumbavu hayo? Mwache aulize swala lolote. Wewe ndio unaona la kipumbavu, lakini kwake yeye linajenga msingi mkubwa. Nabii Allah Daudi hakumchukulia ukali. Anakuja sasa, bwana, Mungu wako tena hivi hivi, Mungu wako ni mwadilifu au Mungu wako ni dhalimu? Akamwambia, kwa nini? Hebu nielezee. Akamtolea ile story. Oh, Nabii Allah Daudi aliposikia ile story akamwambia, subiri, kuna watu walikuwa wamekuja, watu watatu. Wale watu walipokuja, Nabii Allah Daudi anawajua matajiri, ndio matajiri pale katika ule mji, lakini ni kama matajiri, ni kama baadhi ya matajiri wa kwetu, huku siwajui, mimi nazungumzia kwetu. Kama baadhi ya matajiri wa kwetu, tajiri wa kwetu ukimwona amemuita shekhe nyumbani, jua ana matatizo, hana zawadi atakwenda kumpa. Ukimwona shekhe kaitwa na tajiri, sikuwa kuna zawadi atakwenda kumpa, kuna matatizo yametokea. Manake matajiri wa kwetu wakipata dili hawakukumbuki, lakini wakipata mtihani, shekhe, hebu njoo bwana, mambo siku hizi sijui yamekaa vipi. Yaani shekhe hukumbuka wakati wa mitihani, lakini wakati kumekuja tenda hakumbukwi. Shekhe, hebu njoo bwana, kuna kijitenda na wewe angalau kidogo. Sasa Nabii Allah Daudi hawa matajiri hawa wako kitambo, akawaona akajua hawa hawakujileta hapa, ila wana nini? Kuna mtihani umetokea. Ndio kazi zao matajiri, hawakumbuki kitu mpaka wakati kuna matatizo. Akamwambia yule mwanamke, hebu subiri. Haya, bismillah, kuna nini? Akasema, bwana, sisi tulikuwa meli yetu imetoka safari, lakini zamani si meli hapo, ni majahazi yale, maboti ya mbao yale. Imebeba mali na ni mali ya thamani. Mara kuna kitu katika boti pale, sisi huita ngurudi, ni kipande fulani chikitolewa maji hutoka, chikiwekwa maji hayawezi kuingia, wala yaliyoko ndani hayatoki. Sasa kilitoka katikati ya bahari, ikawa maji sasa yanaingia, mzigo nkaribu wa kuzama sasa, na wanatafuta kitu cha kuzibia hawapati. Mara yule kengewa katika kujaribu jaribu kutaka kuila ile sweta, akaona kumbe si nyama, kumbe kitambara, akaitupa. Kuitupa ile sweta ikaanguka kwenye ile jahazi. Lakini kabla ile sweta haijaanguka, wale jamaa waliinua mikono, ya Rabbi, ukitutolea njia hii boti yetu ikafika salama, basi tutakumpelekea mtume wako pesa kadhaa. Umeona matajiri mpaka wapatikana na mitihani ndio wampelekee Mungu. Mimi nakwambia ukiona tajiri anaganya ganya, sijui huku. Ukija kwetu ukiona tajiri anaganya ganya vitu, jua akapatikana na mambo. Hawatoi kwa kupata, wanatoa kwa kukosa ili wa replace. Kusema vile kengewa akaangusha. Akiangusha wakijaribu kuiweka, maana walikuwa na nguo zao wamevua wakaweka, lakini bado maji yanapita. Wakiweka ile maji yakazuia, ikawa maji hatoki tena. Kusema alhamdulillah, wakafika salama. Sasa wakamwambia Nabii Allah Daud, sisi tumekuletea pesa hizi, angalia mwenye shida umsaidie. Yule mwanamke yuko pale pale, yule mwanamke auliza ameangusha nguo gani? Akamwambia nguo nyekundu kadhaa kadhaa. Yule akamwambia Nabii Allah Daud, ndio hiyo nguo yangu. Akamwambia Nabii Allah Daud akachukua zile pesa akamwambia mwanamke, ungeuza nguo maisha yako ungepata pesa ulizopata leo. Mungu kufanyia biashara mpaka baharini. Wewe sema Mungu wako kisha anadhulumu. Unaona Mungu wako alivyokuwa mwadilifu. Ungeuza nguo mpaka umri wako ukamalizika, pesa ulizopata leo hungozipata. Mungu anaona, anakuonesha kwamba Mungu ni mwadilifu. Ametaka kuletee biashara ya chap chapu. Sisi kule kwetu tuna msemo ukosema fulani Mungu amempiga tochi, lakini wengine hawapigwi tochi, hupigwa jua. Kisaa sawa. Ukamwona mtu kafanya kijibiashara cha kishenzi shenzi tu kapata hela za kisaa sawa, yule Mungu kampiga jua, hakumpiga tochi. Sasa Mwenyezi Mungu asema wama rabbuka bidhallamil abid, mimi si dhulumu waja kabisa. Kwa kuwa mimi si dhulumu, haramtu waja'altuhu mahraman alaykum, hii dhulma pia nimejalia kwenu nyinyi ni haramu. Fala tadhalamu, kwa hiyo msidhulumiane. Ikiwa mimi si dhulumu na dhulma nimeijalia ni haramu, na mimi nataka na nyinyi msidhulumiane. Hii akaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yetu tuishi hakuna kudhulumiana. Wewe kama mume usimdhulumu mkeo, wewe kama mke usimdhulumu mumeo, wewe kama baba usiwadhulumu watoto. Na masala hapa ni marefu sana, maanake kuna mambo sisi tunafanya hatuoni kama ni dhulma. Yoyote, baba yoyote mwenye watoto ambaye hawamjui Mola wao, hawaijui dini yao, amewadhulumu, na chukua yakini watakwenda kushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata kwa umewapa certificate ya kuendesha ndege, lakini ukiwa hukuwajulisha wakamjua Mola wao kisawasawa, wakaijua dini yao kwa ile basic katika dini, watakwenda kushtaki hao. Kadhalika mke wako usiseme kwao hakufundishwa, yale yalikuwa jukumu la baba. Sasa umemuoa wewe, kabla kumpeleka kujifundisha namna ya kujipaka hina, mfundishe namna ya kuswali, mfundishe namna ya kuoga janaba, mfundishe namna ya kujua kutii mume, mfundishe namna ya kujua namna ya kulea watoto, mfundishe namna ya kujistiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataka tusidhulumu, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hii miezi minne hii ni tulioitaja, hata nafsi zetu. Wajua dhulma ni kuweka kitu sehemu ambayo sio, na dhulma ina daraja. Mimi kumdhulumu mtu yoyote ni dhulma, lakini yule mtu kila akiwa na haki zaidi kwangu mimi, ile dhulma inakuwa mbaya zaidi. Mimi kumdhulumu ami yangu, mjombangu, shangazi yangu, khalati yangu, yani mama mkubwa, mama mdogo, ni dhulma ile ni tofauti kuliko kuwadhulumu watu ajinabii. Na mimi kuwadhulumu watoto wangu, dhulma ile ni mbaya zaidi kuliko hawami zangu. Na mimi kuwadhulumu wazazi wangu, dhulma yake ni kubwa zaidi. Na mimi kujidhulumu mimi mwenyewe. Sasa angalia, Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, manake hata nyinyi wenyewe msijidhulumu. Kujidhulumu wewe mwenyewe ni vipi? Kufanya maasi, yani kufanya jambo ambalo madhara yake yatarudi kwa nafsi yako, hutakiwi ufanye katika miezi kama hii. Miezi kama hii madhambi yanakuwa makubwa zaidi, makosa yanakuwa makubwa zaidi, mabaya yanakuwa mabaya zaidi, kama mema yanakuwa mazuri zaidi, yanakuwa makubwa zaidi, yanapendeza zaidi, yana malipo zaidi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu nafsi zetu katika miezi kama hii. Kila mmoja ajiangalie. Tumeanza kuingia katika Dhulqaada, twaishi vipi na ibada? Swala twaziswali namna gani? Vipi hali yetu na swala alfajiri? Vipi watoto wetu na swala alfajiri? Vipi wake zetu na swala alfajiri? Na baki zinazobakia swala, vipi hali yetu na Qur'ani? Vipi hali yetu na dakhal, income yetu, pesa tunazozipata? Leo unaona watu katika kutawadha pale ana wasiwasi, anatawadha mara kumi kumi, lakini katika kupokea pesa hana wasiwasi. Je, ni halali au ni haramu? Sijui nani alomwambia katika dini kwamba ukitaka kutawadha mpaka uwe na wasiwasi. Ukitaka kufunga swala nafunga mara 10, Allahu akbar, bado Allah, lakini akipokea cheki hataki kuiangalia ya riba au ya nini. Tunatakiwa wasiwasi katika mali. Wewe income yako ni ya halali au ni ya haramu? Muogope Mwenyezi Mungu, utakwenda kuulizwa kesho. Na ajabu, pesa masala ni mawili, ulizipata vipi? Umezitumia vipi? Angalau ungekuwa yaulizwa moja tu, namna ulizopata, kutumia shauri yako. Kwanza zilikuja kwako vipi? Pili, ulizitumia vipi? Yote masala mawili, ulimpa kwa nia gani? Mungu anajua, anataka tu wewe kukusikia.
Ulipokea kwa malengo gani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi katika miezi kama hini tusidhulumiane wala tusidhulumu nafsi zetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawli yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim wa ja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah. Ibadallah, tuko katika kuelezea utukufu na umuhimu wa miezi mitakatifu minne ambao tumesema ni Dhulqaada, huu sisi tuita mfungo pili, baada mwezi wa kwanza wa mfungo kwanza, mfungo pili ndo inaanza katika miezi mitakatifu. Na mwezi wa pili ni mfungo tatu Dhulhijja, na mwezi wa tatu ni mfungo nne ambao waitwa Muharram, na mwezi wa nne katika miezi mitakatifu ni Rajabu ambao waitwa Rajabu Mudhar au Rajabul Asab au Rajabul Asam. Mwezi wa Rajabu na majina mingi sana. Hii miezi minne tumekatazwa ndani yake kuzidhulumu nafsi zetu, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndugu zangu, dhulma ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, ogopeni kudhulumu, ogopeni kudhulumu. Hakika kudhulumu ni kujitengezea giza la kutoona wakati ambao sehemu kuna mwanga nyingi, lakini wewe huwezi kuona kwa sababu ya giza la dhulma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika hadithi, hawezi kumuingiza peponi siku ya Kiyama anayestahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa mtu ambaye anastahiki kuingia motoni mpaka arudishe ile dhulma yake. Yaani wewe umemdhulumu mtu ambaye mtu kama ule astahiki kuingia motoni period, milele na milele, lakini maadamu ulimdhulumu huingii peponi mpaka urudishe dhulma yake. Sasa itamfalia nini? Itamfalia. Wajua moto si aina moja. Mimi naweza kupa mfano ambao kwamba ukitaka kujua nenda kule bakery. Mwambie nyinyi mkichoma bufulo mwachoma kwa moto voltage ngapi? Atakwambia kadhaa. Ukitaka kuchoma nyama anaongeza. Nyama ikiwa ya mbuzi kidogo, nyama ikiwa ya ng'ombe, nyama ikiwa beberu. Sasa yule ule mdhulumu ambaye kwamba alikuwa kwamba kuingia motoni utampunguzia, lakini ile voltage utakwenda wewe, kwa sababu moto wa kuchoma bufulo moja ni tofauti na moto wa kuchoma bufulo mbili. Sasa wewe na yeye mtaingia pamoja, umpunguzie ile harara ya moto. Wajua mahala kukiwa baridi, maana kama blanketi ulikuwa utumie peke yako, ukitumia na mwenzako lile joto halitakuwa tena kama lile lile, litakuwa tofauti. Kwa hiyo wampunguzia, na ilikuwa aingie yeye moja kwa moja, lakini kwa ile dhuluma yako sema hata si Muislamu kamwe. Alikwambia afaa kumdhulumu sio kwa Muislamu nani wewe? Dini gani umeipata hiyo ya kukuruhusu wewe kula haki au kula mali ya kwa Muislamu? Wallahi haingii peponi Muislamu yoyote ambaye kwamba ana dhulma kwa ambaye asokuwa Muislamu mpaka irudishwe ile dhulma. Na ndio Mtume akasema latuaddanna alhuquq yawm alqiyama ila ahliha, mutazitekeleza zile haki kwa wenyewe siku ya Kiyama. Hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai, mpaka kisasi kichukuliwe, yule mbuzi alikuwa duniani hana pembe kwa yule mbuzi alikuwa hana pembe. Huyu sasa mpe mwenzako pembe uangalie uchungu. Ulipokuwa duniani ulikuwa dunga wenzako kweli kweli, ukijiona wewe fahali. Sasa sikiliza, sasa sikilizia ngoma. Na hawa ni mbuzi, hawa ni hayawani, hawana akili, hawakuletewa sharia. Je, sisi mimi na wewe?
Leo ni wangapi wanakaa kwenye nyumba za mirathi, hawataki kuwagawanyia wenzao mirathi yao? Ni wangapi wameshikilia mali ya mayatima? Ni wangapi wamedhulumu, wamekula haki za ndugu zao? Ni wangapi wamedhulumu, wamekula haki za wazee wao? Nini kisingizio? Yeye ndo ndugu mkubwa. Baba alipoondoka wenzake ni wadogo, asema mimi ndo nilosumbuka. Ulisumbuka kwa mali ya babako, ulisumbuka kwa mali yako wewe? Haifai, haramu. Tena waendelea na watoto wako, waanza kuandikia watoto wako mapema mapema, msije mkapokonywa. Waandikie watoto, watalia ngoma vizuri hapa, moto unakula. Wallahi leo kuna watu wamezikwa, lau wakipewa nafasi kusema wangesema watoto wangu waregesheni wenyewe mali mami zenu, lakini ya wapi? Yeye anateseka, watoto huku wanakula raha. Mwambia baba yetu mashallah alikuwa atupenda. Baba yenu anapenda, na pengine hata hakumkumbuka baba yao, hamkumbuki. Kwa hiyo la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu unapokuwa wajiona wewe una uwezo, serikali nayo. Hey, fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, dhulma yarudi mwisho wake majuto. Tanamu ainaika, mato yako yalala wewe, umedhulumu wewe, raha. Walmadhlumu muntabihun, na alodhulumiwa yuko macho, hawezi kulala, kila akikumbuka, kanidhulumu yule. Yad'u alaika, anakuapiza. Wa ainullahi lam tanami, na jicho la Mwenyezi Mungu halilali. Hatari, hakuna kitu kibaya kama kudhulumu. Ndugu zangu, kuwa na nguvu si kuchukua cha mwenzako kwa dhulma. La, kuwa na nguvu ni kuweza kuilazimisha nafsi yako kutenda haki. Na wewe waweza kufanya batil, mimi naweza, nikitaka naweza kubadilisha hati, lakini la, alama ya kuwa wewe una nguvu, haki ni kwamba hii hati si yangu, si yangu. Kuwa na nguvu ni kuweza kusimamisha uadilifu, na wewe waweza kufanya ujeuri. Mimi naweza, nani atajua, nani atatambua? Serikali iko pamoja na mimi, sijui nini iko pamoja na mimi, idara sijui nini iko pamoja na mimi. Lakini la, kiuadilifu si sawa, lazima tugawanyane kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mimi naweza kukosea, lakini la. Kuwa na nguvu ni kuweza kusamehe, na wewe waweza kutesa. Kanikosea, kanivunjia heshima, lakini nimemsamehe. Sio msamehe, mmemsamehe kwa nini? Hata nikampeleka polisi atanishinda. Sio nguvu. Nguvu ni kwamba mimi naweza kumfunga na evidence ya kila kitu, lakini nimemsamehe. Hiyo ndio alama ya kuonesha wewe una nguvu. Ndugu zangu, tuogope kuombewa. Kwa lugha ya kwetu tunasema kuwapizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha hatari ya mtu anapokuombea dua. Nabii Allah Nuh aliomba dua kwa maneno matatu tu. Tena hata hakumwapiza mtu, hakumwambia Mwenyezi Mungu sijui nini nini nini, ya Rabbi wape. Angalia kule aliposema Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Mungu hakuisikiliza, yani hakuijibu dua hii vile alivyokuwa atakavyo, lakini aliposema Rabbi inni maghlubun fantasir, bas mimi nimeshindwa, bas nataka nusra yako Rabbi, mimi nimeshindwa. Rabbi anaonyesha nguvu. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna. Aliposema tu Rabbi inni maghlubun fantasir, ya Rabbi, huyu ananionyesha nguvu, huyu ananionyesha jeuri, huyu ananionyesha nimekuachia wewe ya Rabbi. Ndugu yangu, ogopa neno nimekuachia Mungu. Maana yake faili nimeitoa katika mahakama ya dunia, nimeipeleka wapi? Mbinguni. Mwenyezi Mungu anatuonyesha katika Qur'ani hapa. Nabii Allah Nuh akasema maneno matatu tu, Rabbi inni maghlubun fantasir, bas mi nimeshindwa, e Mola wangu nimeshindwa, ninusuru. Mungu asema fafatahna abwaba samai, mbingu tulifungua. Siona mvua hii inateremka na mbingu imefungika, mvua ni hii. Watu Dar es Salaam wajitaka wajipate. Sasa tuseme maji yanateremka, mbingu zinafunguka, zinafunguka sasa. Hiyo mvua yake tutaiweza sisi? Ikiwa hii maji yanavuja, mvua inaonyesha maji yanavuja. Hiyo sasa ni maji, mbingu zina, yani ni kama sehemu kwambia kuna vuja, unaosema kuna sehemu kuna mpasuko haswa sasa. Subhanallah. Tuogopeni dua ya madhulumu.
Ndugu zangu, nikimalizia, Imam Shafi asema kuna aya moja tu katika Qur'ani. Hii aya ni marham. Unajua marham? Saa ingine unakuwa na kidondo ukapewa dawa upake ile juu. Ni dawa kwa kila aliyodhulumiwa. Na hii aya moja ni chembe kibaya sana, yani ni mkuki mbaya sana katika moyo wa kila aliyodhulumu. Kwa aliyodhulumiwa ni dawa, na kwa anayedhulumu ni rasasi mbaya sana, yani ni nyukulia mbovu sana katika moyo ule. Lau ana imani, lau amuamini Mwenyezi Mungu. Aya gani? Wama kana rabbuka nasiya. Aya kama hini, ikiwa wewe umedhulumu, wajua kwamba Mungu wangu ananambia wama kana rabbuka nasiya, Mola wako hakuwa ni mwenye kusahau. Sijali, mwachie tu, mwache afanye, Mungu asahau. Wewe usibabaike, mwache ajifanyie kama haelewi. Kwa hiyo yule anayedhulumiwa akikumbuka aya hini anatulia makini. Na wewe mwenye imani, kama kweli una imani, huwezi kulala ukikumbuka wama kana rabbuka nasiya. Kila ukikumbuka Mungu hasahau, mimi nilimdhulumu fulani, mimi nilimnyanyasa fulani, utaishi vipi kweli? Na tujue moja katika kujidhulumu mtu ni unapokuwa una nafasi usimswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuelewe kwamba mbora wetu siku ya Kiyama ni ule mwingi atakaye kumswalia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sana katika Qur'ani tukithirisha kumswalia pamoja na yeye. Akatwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma an sahabati al-kiram khalifati Rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib وجميع صحابة رسول الله أجمعين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي مشارق الأرض ومغاربها يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. آواكم الله، نصركم الله، أيدكم الله، حفظكم الله، رعاكم الله. عباد الله، اعلموا أن الله أمر بثلاث ونهى عن ثلاث، فقوموا لما أمركم الله به وانتهوا عما نهاكم الله عنه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعلى وأعز وأتم وأشرف وأكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح،